Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Sala na salamu za Mwenyezi Mungu tunaziomba zimshukie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watajaliwa na Mwenyezi Mungu kufuata mwenendo wa mtume hadi siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, mabibi na mabwana, wakubwa kwa watoto, siku ya leo tuko hapa katika ofisi za COMIBU ambalo ni baraza kuu la Waislamu nchini Burundi. Tuko hapa kwa ajili ya kualikeni kwamba tarehe 6 za mwezi wa 5 2023 kutafanyika musabaka mkubwa sana, musabaka mkubwa sana, na sio mara ya kwanza unafanyika msabaka huyo, lakini itakuwa ni kama safari ya tatu musabaka huyo kufanyika. Musabaka huyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie, awalipe kheri wale ambao wanaandaa musabaka huyu, kwa sababu katika misabaka yote ambayo tunaona inafanyika nchini Burundi, kuna misabaka mingi tu inayofanyika, lakini ukiangalia zawadi ambazo zinatolewa kwa washindi, kwa kweli wanatoa zawadi ambazo zilizokuwa kubwa ukilinganisha na misabaka mingine ambayo inafanyika tofauti katika nchi ya Burundi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaalikeni muweze kushiriki kufika katika siku hii ya musabaka ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 5 2023. Mfike kwa wingi ili kuwaunga mkono ndugu zenu ambao wanaisimamia musabaka huu. Kwa kweli kufika kwenu kutakuwa ni msukumo kwanza kwa wale ambao wanaandaa mashindano haya, itakuwa ni msukumo kwamba waendelee kuyafanya, na pia itakuwa ni msukumo kwa vijana wenu, watoto zenu, ili na wenyewe itakuwa ni kitu ambacho kitawatia ari kuweza kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa ukizingatia zile zawadi ambazo wanazozipata. Kwa hiyo tunakualikeni Waislamu kwa wingi muweze kushiriki katika musabaka huyo, na pia tunawashukuru ndugu zetu katika Nusra TV ambao watakuwa siku hiyo ya musabaka watakuwepo pale na watapeperusha matangazo kwa hali ya juu inshallah. Mwenyezi Mungu awajaze wote kheri waliochangia kwa mbali au kwa karibu, sawa kwa maandalizi au kwa kupeperusha musabaka wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na malipo yao yawe ni kuwaingiza peponi, awahifadhie malipo hayo siku ambayo watu watakuwa hakuna kulipa dinari wala dirham, itakuwa ni mema ndiyo yanawekwa kwenye mizani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aweze kuwajalia kwa hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AN-NUSRA TV, elimu na maendeleo.